Tausi ni ndege ambaye ana sifa kuu moja, ni kwamba tausi huwa anaaminika kama tausi ni mrembo. Na pia asilimia kubwa binadamu tumejenga au tuna fikra au tuna mawazo ambao si sahihi kuhusiana na hawa ndege. Tunaamini kabisa tausi wa kike ndiye yule anayejitanua, anayejichanua, anachanua mabawa yake na ndiye mrembo, lakini hizo fikra ni tofauti na tausi. Tausi wa kiume ndiye mrembo kuliko tausi wa kike, na tausi wa kiume ndiye anayejichanua manyoya yake kwa ajili, na huwa anatanua kwa lengo maalum au kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya kumvutia mtoto wa kike ili wameti naye na kupata yale mayai na ili mtoto wa kike aende akatamie. Na sababu kuu ya pili ni huwa akijitanua kuna milio ambayo huwa anaitoa, vibration sound I mean, ambazo huwa akifanya vile huwa ni kwa ajili ya kucommunicate na wenzake vibrationally, kwamba wanakuwa wanawasiliana kupitia zile vibration sound, anakuwa anawasiliana na mwenzake kutaka kitu. Na pia kitu cha tatu, sababu ya tatu ya kujitanua vile ni kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wanyama wakali au kitu ambacho kinataka kumzuru, kwamba dhidi ya wale prey wote. Kwa akijitanua anakuwa ni kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza huwa ni kwa ajili ya kumvutia mtoto wa kike ili akatamie. Sababu ya pili huwa anajitanua kwa ajili ya kuwasiliana na wenzake in term of vibration sound. Na sababu ya tatu huwa anajikinga au anajitanua kwa ajili ya kujilinda dhidi ya hatari na kuwatishia wale wadudu ambao wanataka kumzuru kwa wakati huo. Changamoto za kumfuga tausi ni kwa tausi wa kike tu pale ambapo anapokuwa anatamia, ukienda ukamsumbua huwa hanazila kuatamia yale mayai na huwa anaacha kama yalivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa sana tunaoipata kwa tausi au utakaoipata kwa tausi pindi atakavyokuwa yule wa kike anatamia yale mayai. Na tausi pia ana sifa kuu nyingine ni kwamba yeye anataga mayai mara moja kwa mwaka. Mwaka wake wa kwanza kutaga, I mean the first time ya ile reproduction yake huwa anataga mayai 4 kushuka chini. Second year ya ile reproduction yake huwa anataga mayai 6 na kuendelea, ila kuanzia mwaka wake wa 4 wa ile reproduction huwa anataga mayai 8 kushuka chini, na hiko ndiko kikomo chake cha kutaga mayai. Kwa mayai yake tausi ni 8 kushuka chini, na anatamia ndani ya siku 30 na anataga ndani mara moja kwa mwaka. Ufugaji wake ni kwamba huwa tunaacha akae kwanza na wale watoto, azidi kuwaonesha, kuwalea na jinsi gani ya kuishi wakiwa wako tayari, wamekuja tayari duniani. So huwa anawakumbatia na hata huwa anawafundisha jinsi ya ulaji. Na chakula kikubwa sisi kuwapa zoo ambacho tunawalisha tausi ni cabbage pamoja na pumba. Ingawa tausi pia anaweza kala vimajani vidogo vidogo kwa kucha, na pia kuna some insects wale ambao ni wadogo wadogo ambao wanapatikana mwenyewe huwa anachukua na kuwadonoa na kuwala. So hizo process zote ni inabidi mama awafundishe watoto pale pindi wanapokuwa tayari wameshaatamiwa. Jitafutia chakula chake ni kwamba pale atakula vile vimajani vidogo vidogo au atakula wale wadudu wadogo wadogo sana ambao atahisi kama kwake ni chakula, kwa sababu yeye tausi ana depend katika hivyo vyakula, depend on grasses na some brovis. So anaweza kala hizo, anaweza kala cabbage, anaweza kala pumba, anaweza kala vinyasi vidogo vidogo kwa kukata, na pia anaweza kala vidudu vidogo vidogo ambavyo vinapatikana ambavyo atahisi kama yeye vitamletea, vitamondolea ile njaa yake. Kitu ambacho huwa kinaamua haraka sana tausi ni kikubwa ni magonjwa niseme, kwa sababu hamna kitu ambacho kikubwa ambacho kinaua wanyama zaidi ya magonjwa. Hasa kwa mfano kama sisi ambao tunawalisha vyakula kama hivyo, kuna kwa mfano kama cabbage, unavokuwa unampa cabbage afu pia ina maji maji au mvua imenyeshea ile cabbage na ikatokea ameenda kula, kuna baadhi ya bakteria ambazo zinatengenezwa katika ile cabbage ambazo zinasababishia minyoo wanyama. So tusipokiwa ule ugonjwa wa minyoo, hicho kitu huwa kinapelekea ule udhaifu wa mnyama kutokula chakula kwa wakati au kutopendelea kula chakula. Na siku zote mtu au mnyama, nikimaanisha kwamba mtu au mnyama akikosa chakula kwa wakati na akikaa na njaa kwa muda mrefu, hicho kitu kinampelekea yeye kufanya nini? Kufariki au kufa, kwa sababu mnyama afariki hukufa. Kitu ambacho inatakiwa kizingatie ni chakula inabidi apate, na wakati wa tausi wa kike kuatamia mayai inabidi asisumbuliwe wakati wa uatamiaji wa mayai.